Na zamani ikifuatwa kweli kweli, pale baraza la manispaa palikuwa na mafaili ya nyumba zote za mjini. Hata ukitaka kubadilisha rangi lazima upeleke barua inawekwa kwenye faili lako, ukenda ramani yako yatokea nyumba zilizojengwa miaka hiyo. Mimi nilifanya kazi hiyo mwaka 87, nilikuwa nikimsaidia Profesa Abdul Sharif ambaye alikuwa akiandika historia ya mji wa Zanzibar. Kwa hivyo ninaijua kwa sababu nimepita humo. Leo sijui ukenda ukiuliza kama yapo. Na haikuwa na ubaguzi, ukitaka kujenga nyumba ya serikali, ukitaka kujenga nyumba binafsi. Mji ni nidhamu yake katika ujenzi. Lakini leo shaghala baghala. Leo shaghala baghala. Utakuja kukuta leo pamejengwa hichi, leo pamejengwa ile. Mji ni alama zake, mji ni historia yake, na sisi watu wa mjini ndio walinzi wa vitu hivyo. Leo tuna mji ambao historia yake wale wanaouendesha hawaijui. Ndio maana unakuta jengo la Mahakama Kuu ambalo ni katika majengo makongwe katika Afrika Mashariki. Hii ni dhamana kubwa jamani, ni amana kubwa kubwa sana. Moja katika amana ya uongozi ni alama, ni historia ya, ni urithi wa taifa lake, la nchi yake. Mahakama Kuu pale chupu chupu igeuzwe kuwa hoteli. Naam, sitani. Na katika hili tumshukuru sana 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 Jaji mkuu wetu, Jaji Khamis Ramadhani. Kaitoa mdomo mengine kasema manga hayasemeki, kwa hivyo tuyaache. Lakini leo ndio ile pale tunasema imekuwa kumbukumbu, lakini kumbukumbu muhimu kama ile, sisi wenyeji hapa hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuiendesha, katafutwa kampuni ya kigeni ndio iendeshe makumbusho yale, ndio inapotea. Maana asiyekujua hakuthamini. Mmeona pale mbele ya hospitali ya Mnazi Mmoja, sijui wenyewe wana wa mji kama mnajua kama pale ni makaburi ya nani? Ya akina Mwinyi Mkuu, watawala wa asili wenye nchi hii. Pamejengwa bustani, kapewa mtu kampuni ya kigeni, wamefanya na mkahawa juu ya makaburi ya watawala wa nchi hii, bila kuwa hata na alama ya kwamba hapa wamelala watukufu wenye nchi hii. Amuogopi watu wa mji? Hiyo dhamana kubwa sana, hiyo ni dhamana kubwa sana. Mji huu miongoni mwa alama zake ni pamoja na majengo au jengo la mwanzo la bunge. Ndio nasema tena, ukiachia Mahakama Kuu, leo tuna mji ambao jengo la bunge lake liko mpaka ukalitafute uani huko tunakokaa sisi huko pembezoni mwa mji. Lakini jengo la mwanzo la bunge na ambalo ni la kihistoria Lejiko, watu wa mji mnalijua liko wapi? Victoria Garden. Le jengo liliopo lile ni jengo ulitegemea wanaojua nchi, wanaojua mji, lingekuwa la kutunzwa, ikawa ni alama ya mji, alama ya historia ya mji wetu. Lakini hata hilo bunge la baada ya mapinduzi Jengo lake la mwanzo lilikuwa wapi? Naam, ukumbi wa Idris Abdul Wakili, si ndio? Lakini leo ukienda unaona alama ya kwamba hili lilikuwa ni jengo la bunge letu la mwanzo. Ndio inakwenda hiyo. Ndio hiyo inatoka. Lakini katika alama nyingine kubwa za mji huu ni viwanja vya Mnazi Mmoja na Maisara ambavyo vilitolewa wakfu na jumuiya ya mjini Raha kweli kweli. Commonwealth wameitika jina au vipi? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana ndugu mwenyeji wetu, mwenyekiti wa chama mkoa wa Mjini, ndugu mwenyekiti wa baraza ya Commonwealth, ndugu kaimu mwenyekiti wa ngome ya wazee, ndugu viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, ndugu mjumbe wa bodi ya wadhamini, ndugu viongozi wengine mbalimbali, wanachama wenzangu, wapenzi wetu, washabiki wetu, akina baba na akina mama nyote, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kwa mara nyingine tunakutana kwenye alama zetu kwa hapa mjini, ambao moja ni hii ya Commonwealth. La pili, naomba nichukue fursa hii pia niungane na nyinyi washukuru viongozi wetu wa mkoa wa Mjini na viongozi wetu wa baraza hii kwa kuandaa shughuli yetu hii, kutukutanisha tupate kuzungumza mambo yetu wakati tunaelekea kwenye shughuli yetu kubwa. Lakini la tatu, naomba ni kwa dhati kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio yenu. Huu ni ujumbe kama ninavyosema kila siku, na nyinyi ujumbe huu mnausema kwa vitendo, na wanasema vitendo ni fasaha zaidi kuliko maneno. Mnavifanya kwa weledi, mnavifanya kila mtu anaona kwamba tunakusudia kusema kitu gani. Mmoja alitangulia kusema hapo kwamba hii nchi yetu, na naomba tusione haya katika kusema hilo, hii nchi yetu, au vipi? Hatuna pengine anayetaka tuondoke itabidi aondoke yeye. Maana kuna mzee mmoja pale Wete wakati ule wa, nimesahau ilikuwa wakati hasa wa kitu gani, lakini alikwenda mzee Kawawa akawaambia anaipinga Chama cha Mapinduzi basi ahame, itabidi ahame. Sasa kuna mzee mmoja akamuuliza swala dogo, akamwambia mimi niko tayari nihame hata sasa hivi, nachouliza tu hichi Chama cha Mapinduzi na si wenyewe, nani aliyetangulia? Sasa kama kilitangulia Chama cha Mapinduzi, mimi nitahama tena usiku huu haufiki. Lakini kama nilitangulia mimi au tulitangulia sisi na hatukitaki, basi itabidi kihame chama. Si ndio kanuni jamani? Unahamishwaje na mpita njia? Eti jamani, jini kwako lazima wewe mwenyewe kwanza utambue kwamba huu mji wako Na wewe una haki katika mji huu. Hawakupita njia, hawakuja na kuondoka, hawa watajua wenyewe namna ya kufanya. Kwa hivyo nashukuru sana kwa hilo na nashukuru kwa hili ambalo umetangulia kulieleza. Ndugu viongozi na ndugu wanachama wenzangu, madhumuni hasa mimi niliomba leo nije nionane na watu wa Barza ya Commonwealth, ilikuwa ni kwa niaba ya watu wote wa mkoa wa Mjini kuwashukuru katika mchakato wetu huu ambao tunaendelea nao, kuwashukuru kwa kunidhamini. Hii ni hatua kubwa, hii hatua muhimu. Sasa nilisema kwa sababu na kwengine nimepita, kaskazini nilipita jana, juzi, jana nilikuwa kusini Makunduchi. Kwa hivyo nikasema itakuwa vibaya watu wa mji wao nisipite kuwashukuru. Kwa hivyo hasa madhumuni ilikuwa ni hayo, ni wajibu na ndio uungwana ambao watu wa mjini hapa waliotulea wakatuelekeza.